Viwanja vya michezo vya Matumbaku vilivyopo mkoa Mjini Magharibi Unguja vimezinduliwa rasmi leo Disemba 30 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ufunguzi huu uliambatana na mchezo mfupi wa mpira wa miguu ambao uliongozwa na Mheshimiwa Rais Mwinyi. Baada ya ufunguzi huo, mkurugenzi mtendaji wa ZCCF Nasoro Shaban Amir alizungumza machache juu ya uwanja huo.
Mheshimiwa Rais, eneo hili la viwanja vya Matumbaku tulikabidhiwa kwa ajili ya ujenzi mwezi Machi mwaka 2022, ambapo ujenzi wake ulianza rasmi mwezi wa Julai 2022. Jiwe la msingi liliwekwa na wewe Mheshimiwa mwaka huu Januari 2023, na leo mwaka huu 2023 tunafungua rasmi viwanja hivi. Mheshimiwa Rais, ulipokuja kutuwekea jiwe la msingi kwenye eneo hili mwanzoni mwaka huu wa 2023, ulitoa maelekezo yako kwetu juu ya maeneo ya kumalizwa na kuboreshwa kwenye uwanja huu. Licha ya eneo hili kuwa na viwanja vitatu vya mpira wa miguu, ulitutaka kulizungushia ukuta eneo lote, kuongeza kiwanja kimoja ambacho kitachezewa michezo mchanganyiko, na pia maeneo yote ya kiwanja kuhakikisha yanawekwa sawa kwa kuwekwa vitofali au pavers. Mheshimiwa Rais, tumetekeleza agizo lako kama inavyoonekana, ikiwemo kujenga kiwanja kimoja ambacho kitatumika kwa michezo mitatu mchanganyiko ambayo ni volleyball, basketball na netball. Wanasema 3 in 1. Kiwanja hicho kipo hapo walipokaa vijana wetu wa Mawa na baadhi ya maeneo waliokaa wananchi. Lakini pia tumeongeza vibanda vya walinzi Mheshimiwa, upande wetu wa kulia kipo kibanda cha walinzi na upande wetu wa kushoto kwenye mageti makuu vipo vibanda vya walinzi. Lakini vile vile tumeweka mitaro midogo ya kutolea maji nje inayozunguka kiwanja chote na baadhi ya maboresho tuliyopatiwa na wizara na wenzetu wa wizara inayoshughulika na michezo.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita amesema wizara itaunda uongozi thabiti utakaoweza kutunza viwanja hivi.
Kazi iliyokuwepo mbele yetu Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunaunda uongozi thabiti wa kuvitunza viwanja hivi. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha uwanja wa Amani kama ulivyohakikisha unakuwa bora, tunaendelea kuulinda uwe bora. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha uwanja wetu wa Gombani unaendelea kuwa bora, lakini tuna jukumu kubwa la kuhakikisha uwanja huu wa Matumbaku unakuwa bora. Kwa hivyo nikwambie Mheshimiwa Rais, mbele yako hapa nachukua ahadi hii kwa kushirikiana na uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwamba tutakapokabidhiwa tutaudumisha uwanja huu uwe bora.
Kwa upande wake, mgeni rasmi Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imelenga kukuza sekta ya michezo kwa kufanya ukarabati wa miundombinu yote ya michezo hapa visiwani Zanzibar.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa lengo la kushiriki katika hafla ya uzinduzi wa viwanja vya michezo vya kisasa katika eneo hili la Matumbaku hapa Miembeni, Zanzibar. Ndugu wananchi, tunakutana tena katika viwanja hivi kwa mara ya pili, ambapo siku ya tarehe 9 Januari ya mwaka huu tulikuwa hapa kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi baada ya kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa viwanja vitatu vya mpira wa miguu. Nachukua fursa hii kutoa pongezi kwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na Afisi ya Rais, Fedha na Mipango pamoja na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar kwa kusimamia vyema maagizo niliyoyatoa siku ya uwekaji wa jiwe la msingi. Mtakumbuka niliagiza kuwa viwanja hivi ni lazima viwe vya kisasa, vyenye muonekano mzuri kwa kujenga uzio na maegesho ya gari pamoja na kuweka sakafu maeneo yote. Pia niliagiza kujengwa kwa viwanja vingine kwa ajili ya michezo mingine ya mpira wa wavu, yani volleyball, mpira wa kikapu, basketball na mpira wa netball. Katika hotuba yangu niliyoitoa siku hiyo, niliahidi ya kuwa katika sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi tutarudi tena kufungua viwanja hivi baada ya kukamilika. Leo hii tupo hapa, nafarijika kuona kwa kauli niliyoitoa siku ile na vyote nilivyoviagiza vimezingatiwa na viwanja vimekamilika. Shukrani zangu ziende kwa watu wote waliofanikisha kukamilisha ujenzi wa viwanja hivi. Kwa hakika tuna haki ya kujivunia mafanikio makubwa ambayo nchi yetu imeyapata kwa ujenzi wa viwanja vya michezo vya kisasa, ikizingatiwa kuwa juzi tu Tumeufungua uwanja mpya wa Amani uliofanyiwa matengenezo makubwa na hivi sasa umepata haiba mpya na kukidhi viwango vya michezo vya kimataifa. Sasa kuhusu jina lililoombwa hapa kwamba viwanja hivi tuvipe jina mwafaka, kwa mujibu wa maombi ya wananchi kwamba jina la Matumbaku libaki kwa sababu lina historia. Mimi nadhani kinachopaswa kubadilika sasa ni kwamba hii si viwanja peke yake, hii ni complex. Kwa hiyo ni vizuri pengine sasa tukapaita Matumbaku Sports Complex. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa viwanja vya michezo vya Matumbaku Sports Complex vimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ukarabati na ujenzi wa viwanja vya michezo ni moja ya hatua ya serikali kuwainua vijana hususan katika swala la ajira. Tunaamini vijana wataichangamkia fursa hii ili kujikwamua kiuchumi. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.